Katika boma la mwenda zake Miriam Wangui, huzuni bado imetanda. Ni dhahiri kwamba mazishi hayakufanyika kitambo, kwani mchanga wa kaburi hili bado ni mbichi. Mazishi yalimalizika kabla jua kuchwea na waliohudhuria kufumukana na kuelekea makwao, ila ilipofika saa 3:30 usiku wa jana, taarifa nyingine za tanzia zikabisha tena katika boma lili hili.
Hiyo gari ilikuwa imetoka ilikuwa imeleta my cousin na my brother friends wao. Walitoka hapa kama saa 11. Wakati walikuwa walifika Ndaragwa, ndio hiyo ajali ilitokea.
Simu zikipigwa kila baada ya saa ili kujua hali ilivyo katika eneo la tukio, nyuso zikionekana na wasiwasi na lindi la mawazo.
Information hatujapata mzuri, lakini tunajua kuna my niece mmoja huyo tumejua sababu my cousin ametoka hapa kama saa 3 hivi za asubuhi, ndio wakajue vile kulienda.
Katika hospitali ya rufaa ya Nyahururu, walioathirika bado wanaendelea kupokea matibabu. Jane Kamau ananisimulia jinsi kisa kilivyotokea.
Kuna abiria walikuwa wanatembea na miguu, walikuwa wametuambia hiyo mguu sio mzuri. Tukikuja hivi mahali kunaitwa Kianugu Ndaragwa, ndio ikawa na spidi kubwa sana. Saa mimi niliashiria kama spidi imekuwa kubwa, lakini sikujua vile gari ilikuja kuanguka.
Mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni akiunga mkono hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kuondoa barabarani maafisa wa halmashauri ya usafiri na usalama wa barabarani nchini NTSA.
I don't think we need to have multiple agencies on the road. We need one agency on the road and others should work with them. So I support the president's call to get them back into the office because I think you couldn't quite tell who you were answering to on the road.
Preliminary investigations or looking at the scene of the accident, there could be an element of overspeeding.
Ni ajali iliyotokea katika barabara ya Nyeri kuelekea Nyahururu, eneo la Ndaragwa, na kusitisha maisha ya takribani watu 9 walioathirika wakiwa jamaa na marafiki waliokuwa safarini kurudi nyumbani baada ya kuhudhuria mazishi ya mpendwa wao huko Othaya. Matatu hii ya Central Line Sacco ilikuwa imebeba takribani abiria 16 na inakisiwa ilikuwa ikipelekwa kwa kasi mno. Kazogunga, Citizen Nipashe.